Tuanzie moja kwa moja na taarifa tuliyoipa kipaumbele inayohusu eneo la Mashariki ya Kati. Umoja wa Mataifa umesema leo kuwa hali inazidi kuwa mbaya kwenye ukanda wa Gaza katika wakati ambapo mapigano kati ya Israel na kundi la Hamas linalotawala eneo hilo yakipamba moto bila kuwepo ishara ya kusitishwa kwa makabiliano hivi karibuni. Rashid Chilumba na maelezo zaidi.
Msemaji wa ofisi ya msaada wa kiutu Umoja wa Mataifa Jens Laerke amesema hadi kufikia leo karibu Wapalestina 47,000 wamezihama nyumba zao baada ya zaidi ya wiki nzima ya mashambulizi makali ya anga yanayofanywa na jeshi la Israel. Kundi la Hamas linaloongoza ukanda wa Gaza nalo limejibu kwa kufyatua zaidi ya maroketi 3,400 kuelekea Israel katika kipindi hicho tangu kuanza kwa machafuko. Laerke amesema ukanda wa Gaza sasa unakabiliwa na upungufu mkubwa wa nishati ya umeme inayopatikana kwa saa 6 hadi 8 pekee kwa siku nzima. Akinukuu duru kutoka mamlaka za Palestina, afisa huyo amesema majengo 132 yanayojumuisha makazi 621 pamoja na ofisi za biashara yameporomoshwa kwa mabomu kwenye ukanda wa Gaza, huku nyumba nyingine 316 zimeharibiwa kabisa na hujuma za mashambulizi ya ndege za Israel. Hayo yanaarifiwa wakati leo msaada uliopangwa kupelekwa Gaza umeshindwa kuwasili kutokana na mashambulizi kwenye maeneo mawili ya kuingia kwenye ukanda huo. Israel imesema vituo viwili vinavyotumika kama njia ya kuingia Gaza vilifunguliwa kwa muda kuruhusu msaada wa vifaa vya matibabu na mafuta kupelekwa ndani ya ukanda huo, lakini vilishambuliwa kwa maroketi. Taarifa ya Israel imesema mwanajeshi wake mmoja amejeruhiwa, na kufuatia mashambulizi hayo uamuzi umefikiwa wa kusitisha msaada wa malori uliokuwa unapeleka msaada huko Gaza. Mashambulizi hayo kwenye vituo vya mpakani vya Kerem Shalom na Erez yamejiri baada ya wapiganaji wa kundi la Hamas kuanza tena kuvurumisha maroketi kuelekea Israel baada ya kusitisha kwa muda wa saa 6. Jeshi la Israel limesema linaendelea na kampeni yake ya mashambulizi ya anga kwa kuyalenga makazi ya viongozi wa kundi la Hamas. Wakati hayo yakijiri, maelfu ya watu wameandamana mjini Ramallah, maeneo mengine ya Ukingo wa Magharibi na nchini Israel kulaani hujuma zinazofanywa na jeshi la Israel huko Gaza. Mjini Ramallah, maelfu ya Wapalestina walihudhuria maandamano hayo huku wengi wakibeba mabango yaliyosomeka kuwapiga mabomu watoto sio hatua ya kujilinda. Katika hatua nyingine, mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya leo wamejadili jinsi ya kutumia ushawishi wa kanda hiyo kumaliza mapigano kati ya Israel na wapiganaji wa Kipalestina. Umoja huo umechukua msimamo wa pamoja na kutoa mito ya kusitishwa mapigano huku ukihimiza kutafutwa suluhu ya kudumu kwa mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Tangu kuanza kwa mapigano, Wapalestina 212 na Waisraeli 12 wamekufa na maelfu ya watu wengine wamejeruhiwa, wengi lakini kutoka ukanda wa Gaza.
Asante sana Rashid Chilumba kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, kumbuka unaweza kuwa sehemu ya matangazo haya kwa kututumia ujumbe wako juu ya taarifa unazosikiliza kwa sasa. Fanya hivyo kupitia Facebook na hata Instagram, tafuta tu DW Kiswahili. Kumbuka unaweza kutusikiliza pia kupitia Facebook Live. Mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Tanzania yamelitaka jeshi la polisi kuja na taarifa za kutosha kutokana na mauaji ya mvulana mdogo mwenye ualbino ambaye mwili wake uliokotwa na wananchi mkoani Tabora, magharibi mwa Tanzania, ukiwa umenyofolewa baadhi ya viungo mwishoni mwa wiki iliyopita. Hawa Bihoga ametuandalia taarifa hii.
Mwili unaotajwa kuwa umeanza kuharibika wa mvulana aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka 6 mwenye ualbino ulipatikana na wakazi wa kitongoji cha Usadala, kijiji cha Utemini, mkoani Tabora, ukiwa umetelekezwa huku mikono, macho na sehemu za siri zikiwa zimenyofolewa. Hadi sasa hakuna taarifa za kutambulika waliofanya unyama huo. Taarifa zilizokusanywa na mashirika ya kutetea haki za binadamu zinasema kuwa wananchi wanaelekeza lawama kwa jeshi la polisi kutotoa taarifa kwa umma juu ya mauaji hayo ili kutoa fursa wazazi na walezi waliopotelewa na mtoto wao kuja kuutambua mwili, na badala yake wameuzika huku taarifa zake zikifichwa. Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, anasema kuna haja waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani kutoa tamko la serikali juu ya mauaji hayo ambayo ameyataja kurudi katika sura mpya.
Tunalaani sana hivi vitendo. Hivi vitendo vilikuwa vimekwisha na tulikuwa tunashukuru sasa kwamba haki ya watu wenye albino imetekelezwa. Mwaka huu ni jambo la kusikitisha kwamba vitendo hivi vipo. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba jeshi la polisi waongeze nguvu zaidi kuwatafuta hawa watu ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Itakumbukwa kuwa tangu mwaka 2017 ripoti zinazoangazia masuala ya haki za binadamu hapa Tanzania zilipongeza mwenendo wa udhibiti wa mauaji dhidi ya watu wenye ualbino yaliyokuwa yakifanyika kutokana na imani za kishirikina. Wakati huo Tanzania ambayo ilikuwa imekumbwa na matukio hayo maovu kwa muda mrefu ilipewa heshima ulimwenguni kwa kile kilichotajwa kuthamini na kulinda uhai wa kundi hilo. Lakini miaka 4 baadaye yametokea mauaji haya yaliyotafsiriwa kuashiria matukio mengine ya ukiukwaji wa haki za binadamu na hivyo kuirejesha Tanzania kwenye muonekano utakaoiathiri kimataifa, alisema William Maduhu kutoka shirika la kimataifa la kutetea watu wenye ualbino Under the Same Sun alipozungumza na DW.
Ukimya wa jeshi la polisi na serikali yetu, kama kila kiongozi angependa kujilinda sasa, kwa maana kwamba huyu kiongozi mpya aliyoko madarakani sasa ni kama asingependa kusikia taharuki yoyote ya baadhi ya makundi yakipata shida. Ukimya wa jeshi la polisi, ukimya wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ni kama inaashiria ulinzi fulani wa kulinda vyeo na nafasi walizonazo.
Mauaji haya yanalaaniwa vikali na watu mbalimbali hapa wakilitaka jeshi la polisi kuweka nguvu ya ziada na kutimiza wajibu wake kwa kudhibiti mauaji na ukatili aina nyingine dhidi ya raia. Jitihada za kuzungumza na mamlaka za ndani ikiwemo jeshi la polisi hazikuzaa matunda hadi tunaenda hewani. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na tunapatikana pia kupitia internet katika dw.com/Kiswahili. Umoja wa Mataifa umesema umeshitushwa na ripoti zinazosema kwamba Tanzania imewarudisha nyumbani kwa nguvu watu wanaokimbia machafuko katika nchi jirani ya Msumbiji. Zaidi anasimulia Yusra Buwayhid.
Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limesisitiza kwamba binadamu wana haki ya kuvuka mipaka na kutafuta hifadhi na kusema hali katika kijiji cha mpakani cha Negomano nchini Msumbiji ni mbaya. Msemaji wa shirika hilo Boris Cheshirkov amesema akiwa mjini Geneva kwamba UNHCR pamoja na washirika wake imepokea ripoti zinazowapa wasiwasi mkubwa, ikiwa ni pamoja na ushuhuda uliotolewa na watu wanaoishi kwenye eneo hilo zinazosema kwamba tangu mwaka jana maelfu ya watu wamelazimishwa kuondoka Tanzania na kurudi nchini mwao kaskazini mwa Msumbiji. Ripoti hizo zimeongeza kwamba ndani ya mwezi huu pekee zaidi ya watu 1500 wamerejeshwa Msumbiji kwa nguvu kutoka Tanzania. Msemaji huyo wa UNHCR ameeleza kwamba ujumbe uliotumwa Negomano mwezi uliopita uligundua kuwa raia wengi wa Msumbiji waliokimbilia kijijini huko walitarajia kuvuka mpaka na kuomba hifadhi nchini Tanzania baada ya mwezi Machi kuzuka mashambulio mabaya ya vikundi visivyo vya serikali katika mji wa pwani wa Palma ulio kaskazini mashariki mwa mkoa wa Cabo Delgado. Wanamgambo wa makundi ya kijihadi walivamia mji huo wa pwani mnamo Machi 24. Shambulio hilo linaashiria kuongezeka kwa kasi ya ghasia katika jimbo la Cabo Delgado tangu kulipozuka vurugu miaka 3 iliyopita za wanamgambo wanaotaka kuanzisha uongozi wa ukhalifa. Shirika la UNHCR limetoa wito kwa pande zote kutowazuia raia wanaokimbia vurugu na mizozo ili kutafuta ulinzi wa kimataifa, usalama na msaada, pamoja na kuheshimu haki yao ya kuvuka mipaka ya kimataifa kutafuta hifadhi hiyo. UNHCR pia imesema wengi waliokimbilia Negomano wamelalamika kwamba wakiwa nchini Tanzania walikamatwa na kushikiliwa katika shule na kuhojiwa na maafisa, na wale ambao hawakuwa na ushahidi wa uraia wa Tanzania walirudishwa Msumbiji. Aidha, Cheshirkov amesisitiza kwamba kijiji cha Negomano kinahitaji chakula, maji, mazingira safi na huduma za afya, lakini ni msaada mdogo tu wa kibinadamu uliotumwa hadi hivi sasa katika eneo hilo ambalo ni gumu kufikiwa.